Welcome my sister, uhali gani? My brother, nashukuru sana kwa kuendelea kunipa support yako kokote kule ambapo unanitazamia, either Kenya, Europe, US, Germany, Jamaica, mahali popote, anywhere in the world. I'm so grateful, and my Gulf people, thank you so much for your continued support. Yes, my sister, njaro ama siri ya kuweza kufanya mwanaume akupige kuni kwa raha zako na uweze kuenjoy na usikie raha. Yaani hiyo siku yenye anakupiga kuni, we mwenyewe unahisi kuwa huu msee leo amenitandika kuni mpaka nimefurahia. Yes. Number one, mwanamke ukiwa in good moods, utamfanya mwanaume pia anakuwa katika hali ya kutaka kuchapa kuni kwa raha na zaidi, unaelewa? Yes, lakini akiona kuwa uko kwa moods ambazo yani ya visirani visirani, ya hasira, hata yeye mwenyewe atakuwa na uoga, atakosa kuelewa, unaelewa? Atakuwa na ile tension ndani yake, so ataingia pale lakini ana wasiwasi. Ndio unapata mwanaume akiwa ako na ile anxiety tension, ataingia hivi kama amemwaga. Lakini ukimuonesha ile moods ya furaha, mazee, hata wewe utaenjoy game, hata yeye anafurahia. Utakuwa umempatia ile courage, umempatia ile freedom ya kuweza kukuchapa kuni style zozote zile, anakuweka hivi, anakuweka hivi, kwa sababu akilini mwake anajua huyu mwanamke anataka raha. Number 2, kuwa mwanamke ambaye unaweza initiate sex chats, video chats, vitu kama hizo, Kumweka in that mood. Sio ikuwe tu ati ni mwanaume tu ndio anafaa akue ana initiate sex. No, hata we mwanamke unaweza initiate kupigana kuni bwana, au sio? Then number 3, kuwa mtu wa madoido. Nikisema madoido, mwanaume anapenda yule mwanamke ambaye ako na tabia za kimalaya malaya. Bado nitarudia hii kitu. Mwanaume anapenda yule mwanamke ambaye ako na tabia za kimalaya malaya. Kuwa na madoido. Kama mko solo pale kwa nyumba, vaa design nyingine ile ya kumnyegeza. Hata ikiwezekana tembea bila nguo, acha kuone, akuwe na ile appetite, unamnyegeza. Lakini we ni ule msee mwenye umekunja sura, umevaa vitu zingine fani fani, hata mtu anakuangalia anashindwa sasa huyu nini mbaya. Unamturn off instead of turning him on. Umeelewa? Na hata ukimlazimishia atajilazimisha, si ati atakudinya kwa sababu anataka kufurahia, anajilazimisha. Number 4, number 3 ama ni number 4, direct eyes contact. Unajua wakati uko na mwanaume na umwangalie direct kwa macho, hivi mazee, kuna ile contact huwa ina happen pale, Kuna kitu ambayo huwa ina happen wakati unaangalia hivi mwanamke, yule mwanamke ama yule mwanaume ambaye uko na hisia na yeye, ambaye unampenda, ukimwangalia hivi kwa macho, kuna ile connection huwa una feel. Alafu ukifeel hiyo connection unapata kuna reaction ndani ya mwili. Na hivyo ndio mahali unapata mwanaume mkichapana kuni na mwanamke, ama mwanamke ukichapana na kuni na mwanaume, mkiwa mko katika hali ya kuchapana kuni na muangaliane hivi, mazee, inakuwa tu tamu tena sana, inakuwa raha. So always make sure kuna eye contact wakati mnachapana kuni ama wakati una initiate. Ndio maana nasema usikuwe yule mwenye mazoea kuchapana kuni kwa giza. Alafu jambo lingine, jambo la tano, wacha akuwe Mwenye usukani, wacha achukue usukani, wacha achukue akuwe dereva wa ile gari ambayo anaendesha. Ukimpatia hiyo ruhusa ya kukuwa dereva mwenye gari kuendesha, anakulamba nyonyo, anacheza na pusi, anacheza pale na ile kinembe, analamba, anakudinya na ulimi, anacheza na mwili wako in that freedom, yani ako na ile freedom. Anacheza na sehemu zako za mwili, kila sehemu, hotspot zako zote anazidaradara. My sister, you'll enjoy the game. Utasikia utamu wa kudinyana, I can assure you that. But mara anataka kugusa hivi, waja, mara anataka kunyonya, mimi sitakangi kulambwa, oh, nyonyo zangu, sijui, unamkazia raha, unamturn off. Alikuwa amejaza kwa akili yake kukupatia raha, umemturn off. Una understand? So it's good umpatie ruhusa ya kuweza kufanya yale mambo ambayo anataka kukufanyia. Akikugeuza kama chapati, pa, akikugeuza hivi huko. Na hivyo ndio vile unaweza mpatia ruhusa ya kuweza kukufinyia ile mambo ambayo ungependa kufanyiwa pale ndani, au sio? See you in my next video. Don't forget to subscribe na ufinye hiyo alama ya kengele, ndio nikiupload another video unakuwa among us the first people kujulishwa, au sio? My sister, tilia hayo maneno ambayo nimezungumzia maanani, si za mzaha, ila jaribu, utaona kuna tofauti ambayo itatendeka.